Listening party ya Rich Mavoko, of course ni Fundi the album, na tupo na Chege, yuko hapa leo kwa ajili yetu. Bwana Chege, heshima yako.
Yeah.
Poa.
Cool.
Kipi ambacho kimekugusa leo mpaka umeweza kujumuika na Rich Mavoko kwenye listening party ya Fundi?
Mimi nimealikwa kuja kusikiliza album na kuona ni album gani ambayo ametuletea Fundi, na kwa jinsi ambavyo ninavyomfahamu Fundi, album itakuwa kifundi. Yeah.
Okay, tumeona kuna vingi ambavyo vimetokea. Kiupande wako uko karibu sana na Wasafi, lakini kwa Rich Mavoko yeye hayuko karibu na Wasafi. Ni surprise leo kukuona hapa, uhisi kama watu watakuona labda ni msaliti hivi?
Sidhani kama ni swali ambalo nataka kulijibu kabisa. Mi sipo kwenye hivyo vitu ambavyo unaniuliza kabisa.
Okay. Brother Chege, mmepata msemaji Steve Nyerere, hii unaiongeleaje wewe kama msanii wa kitambo?
Nimesikia kesho wana press wanatoa maamuzi yao, nafikiri ni kitu kizuri sana kusubiri kuliko kuongea kitu ambacho hujui wanaenda kuongea nini.
Nyongo. Blaza, tuzo sasa ndo zimepata kipaumbele na tumeshaona ukosoaji umeshaanza kufanyika mapema. Unafikiri kwa nini tuzo zetu zinakuwa zina ukosoaji mkubwa sana?
Hakuna kitu ambacho kinakosa mapungufu, hasa kitu ambacho kinakuwa, mfano tunzo zetu zimekuwa za muda mrefu zaidi ya miaka 9. Sasa kama ni miaka 9 nyuma, kuianzisha na kuwin inakuwa ni kitu kigumu sana. Kwa hiyo mapungufu ni vitu vya kupokelewa sometimes. Kwa mimi napokea mapungufu kwa sababu najua kwenye kupungua ndio kuna kujaa. Yeah.
Okay, watu wanaamini kwamba hizi tuzo pengine ni biashara za watu, haziwatendei na haziwapi ukubwa na thamani ambao mmepambania huo muziki. Ndio maana wasanii wengine wa majina makubwa wanakataa. Kwako Chege, hilo unalizungumziaje?
Sasa mimi nikisema ni biashara ya mtu labda niwe namjua, kama simjui siwezi kusema ni biashara ya mtu kiukweli kabisa.
Okay, kwa mtazamo wako wewe ukiangalia categories ambazo zimepangwa kwenye hizo tuzo, unahisi zimekaa vizuri?
Kwenye swala la kujua imekaa vizuri au sio vizuri, kila mtu waga na mtazamo wake, lakini kuna academy imekaa, watu wamefikiria, sijui ni kina nani, wanajua wao kwa nini walipanga kile ambacho kinaonekana. Mimi nakosa nafasi ya kukosoa sana kwa sababu naamini waliopanga ule mpango ni wataalamu vile vile, au sio wataalamu, kwa sababu kuna watu wanaona wataalamu na kuna watu wengine wanaona sio wataalamu. Kwa hiyo tubaki hapo mido hapo.
Wewe kama msanii ambaye bado uko kwenye game, umeanza kitambo lakini unafanya vizuri, kwa nafasi yako unahisi Damian Soul anastahili kukaa kwenye nafasi ambayo amewekwa?
Kiukweli kabisa istahili, kutokana na mimi namjua way back, alafu ninavyomchukulia na category waliyomweka naona kama sio sahihi, ingawa sijui ni wapi walipoteleza, either upande wa Damian, either upande wa waandaaji wa zile categories.
Okay. Kulikuwa kuna TMK wanaume at least, lakini pia TMK wanaume family. Yeah, mlienda of course mlipishana, lakini mkarudi vizuri na tuliona umefanya Kucha na Juma Nature. Leo Juma Nature yuko kwenye nyimbo ya Master na AY. Unaizungumziaje hii?
Ni kitu kizuri sana, collab zinaendelea. Mimi nimefanya na Nature, Nature amefanya na AY, wimbo mzuri umetoka wa Chege na Nature, na wimbo mzuri umetoka wa Nature na AY. Ni kitu kizuri sana, na wimbo nimeusikia, nimesikiliza interview zao wanavyofanya, big time.
Hebu emliweke sawa ili tunamwona Temba na Nature wapo karibu sana, au sio bana? Watu walitegemea labda ile combination yenu itarudi, lakini wewe peke yako tunaona upo close, haupo sawa na washikaji. Hii imekaa vipi? Labda kwako imekaa vipi?
Kuna kutokuwa sawa na kuna kuwa unafanya project zako. Kwa hiyo kuwa unafanya project zako sio kwamba unakuwa hauko sawa na watu wengine. Ningekuwa sipo sawa na watu wengine nisingefanya kazi na Juma. Yeah.
Tutegemee kipi kwa Chege 2022 kwa sababu mwaka umeanza, umeona umetoa ngoma Mama, lakini pia unaendelea kwenda, tutegemee EP, tutegemee album.
Miziki ni mingi inakuja kutoka, mingi sana. Bado hatujafanya, tumetoa wimbo kwa ajili ya kumwombea dua mama yangu. Ule wimbo ni kwa ajili ya mama yangu pekee na mama wote waliotangulia. Lakini sasa kazi nzuri inakuja kwa sababu ya mwaka 2022. Original Top Shot sikuangushi siku yoyote.
Okay. Ile ngoma ya mama ulitoa kwa muda gani?
Yani,
Kwa sababu tumeona mamako amefariki muda kidogo, lakini umekuja kuitoa siku ya Valentine Day na ulisema kuwa siku ile hautosherehekea zaidi na zaidi, utakuwa tu unakumbuka kumbukizi ya mamako. Ile ngoma sasa, tueleze chimbuko lake, ni siku ya mamako kufa, ilikuwaje mpaka ukaamua kumtungia mamako ngoma?
Nafikiri ni siku ile ambayo amefariki, ilikuwa tarehe 14, siku ya Valentine kweli.
Na baada ya kwenda kumpumzisha nilipata ile chorus ya ule wimbo siku ile ile ya msiba. Baada ya kuwa tumemzika, nikasema wimbo nitautoa baada ya mwaka mmoja kama nitakuwepo. Siku yake ile ambayo amefariki, ambao ni siku ya wapendanao, basi mimi nitakuwa nasherehekea au namwombea dua kwa ajili ya kumrehemu.
Kwa dini ya Kiislamu, kwa sababu kwa jina lako unaitwa Saidi, kwa dini ya Kiislamu wanasema kuimba kwa ajili ya mtu ambaye ametangulia mbele za haki ni dhambi.
Yeah.
Kwako umeichukuliaje? Tunaona umemtungia mama nyimbo.
Dua inafikishwa kwa sauti ya aina yoyote, haijalishi ni wapi. Sauti inasema nini kwa ajili ya kile ambacho nakikusudia, ndio kitu ambacho naamini mimi. Lakini ukishasema si dini imefanya hivi, naamini tu ombi lolote linatoka na sauti. Sauti haitakiwe ni aina gani. Unaweza ukapasua mlima kama unaamini ile sauti inaolia kutoka kwenye mlima itakusaidia, basi Mungu anaweza kukusaidia vile vile.
Okay, Chege, umekuwa mtu wa tofauti kidogo na wasanii wengine kuuliza mambo labda ya kutrend mitandaoni. Umekuwa kimya sana kwa upande huo. Kwa nini yani umekuwa hivyo tofauti na watu wengine labda ambao tunajua wasanii sasa hivi maisha wanapoishi ni tofauti sana, umekuwa tofauti kidogo. Kipi ambacho unakiona?
Nafikiri ni maamuzi na makuzi ambayo tumelelewa katika karia yetu ya muziki. Sisi tumelelewa vizuri sana na Said Fella, naamini hivyo. Kwa mtu ambaye unaweza kuwa ukipewa kidogo, kile kidogo unakichukua robo yake unabaki nacho milele. Tumepata malezi mazuri kwenye karia yetu ya muziki wakati tunatoka. Tulitengenezwa kuwa hivi, labda wengine tumefuata na wengine wanaweza kuwa hawajafuata. That's it.
Na je, unawaambia nini wasanii ambao wanaamini sana katika kiki kuliko katika utendaji mzuri wa kazi zao?
Kila ukipandacho ndio unachovuna. Kuna mtu ameipanda kiki na inamletea mafanikio. Kitu kinachotakiwa duniani ili uonekane una akili, unatakiwa umefanikiwa. Kwa hiyo mtu kama anafanikiwa kwa kile anachokifanya ni kitu kizuri tu.
Kila mtu anauona mziki wa Bongo Flava kwa jicho lake mwenyewe na kila mtu anategemea kuona mbali zaidi. Kwa upande wako, je, unaona kipi kiboreshwe zaidi au kifanyike zaidi ili siku moja na sisi Bongo Flava tuione mbali zaidi kulingana na mataifa mengine labda?
Utofauti wa mziki kusema ufanyweje ili uwe na watu kuwa wanaongea, mimi ninachoamini kwamba hakuna mtu anaweza kuongea zaidi ya mziki wenyewe kuongea. Mziki unaongea kuliko sauti ya mtu yoyote. Kwa hiyo kitu cha msingi kabisa ni miziki mikali. Basi.
Tunaamini support ndo kusapotiana wasanii kwa wasanii ndo kitu ambacho labda kitaweza kuchangia kuboresha industry ya mziki, lakini tukiangalia labda ndiyo ndo kawaida, lakini mziki wa Bongo Flava wasanii wengi wamekuwa wakipondana na kusemana. Je, wewe kwa upande wako unaionaje hii?
Hiyo mimi sioni kitu hiyo. Hiyo sioni kitu hiyo.
Jua tu jamani, asanteni.
Asante sana. Poa poa.
Haki ya Mungu.